Nasema Ruto one term, one term, one term, one term, one term. Hey, one term, one term, one term. One term, one term, one term. One term, one term, one term. Hey, you stop. No, hapa. Ngoja hapo, simama hapo. Ngoja ingine kuje. Ah, okay. Kaa kando hivi kidogo. Hii songa mbele. Hii songa mbele hii. Songa mbele kidogo. Ah, toa hii. Na wale wako mbele kidogo tu. Media unajipanga. Thank you.
Tufungue njia kidogo.
Thank you.
Tufungue njia kidogo.
Thank you. Thank you. Asante. Vijana, hatutaki fujo. Chama ya Wiper sio ya fujo. Ukiwa mtu ya fujo, candidate wako anakuwa disqualified. Si namna hiyo? Hakuna fujo. Okay, Junior ako sawa hapo. Nyinyi, ile gari ya Mama Rose isonge kidogo. Isonge kidogo. Wacha wajipange vizuri, lakini hiyo inatosha. Makendo hoye! Mbaitũ mwĩ aseo? No mwĩyũmĩĩsye. Na mwĩie nĩkwata nyamũ mbya. Nenyu mwĩ mũkũmĩĩsya nzele. Mbaitũ no mũmĩĩsye nzele. Ona Kasongo amũthokoania mwĩ sawa. Harambee! Harambee! Hey, sasa wenye mabango wekeni chini, tumeyaona. Haya mabango tumeyaona. Asanteni. Now you guys, you guys, you guys cool down. Wewe, cool down. Hey, hey, we'll disqualify your candidate, my friend. Hii hapana mchezo. Hii ni revolution. Okay. Wangapi wako tayari Kasongo aondokee Kenya hii? Kwa hivyo tunataka ile nini iwekwe hapo, jukwaa iwekwe hapo na waonyesheni viongozi. Tunataka jukwaa iwekwe hapa. Na mwache kusukumania bure. In fact, these ones are, ni watu wanaona ajabu yao. Yaani mnasukumania bure tu. I think we'll do, tutajua ni nani analeta hii fujo. Si ndio? Yaani hakuna, hii ni timu moja ya Kasongo aende nyumbani. Kalunde, kama ni Kalunde, ama ni Kana, ama ni Mbaluka, we disqualify you. Mwa tunataka amani, babe upo wa loko. Hii ni mambo ya kuokoa nchi. Kama sivyo, tuko tayari kuokoa nchi. Basi, asanteni. Now you guys, I think you guys behave.
Excuse, hello, hello.
Ama tuache, twambe kanamo.
Haya, Tuelewane, tuelewane.
Twambe kwa kanamo, mambo pitana.
DJ.
Hey, useless.
DJ, DJ, DJ.
You are completely useless.
DJ.
Hey.
DJ.
Hey, speaker. Mnasukuma speaker.
DJ, tuende kidogo.
Jukwaa. Wewe unasukuma speaker bwana. Speaker simama kwa hiyo jukwaa. Iletwe hapo jukwaa, speaker asimame juu yake. Weka, isimame. Weka jukwaa hapo. Weka jukwaa hapo. We are not going to allow three people to mess us up. Nyinyi tokeni hapo. Hawa ni anti-revolution elements. Wanaangalia tu hapa kidogo, hawaone mbele. Basi Mbaitu, tunafurahi kurudi Makindu na tunaona mmejitokeza, karibu mshinde wote. Mjipigie makofi. And here I'm now going to say, okay, nitaonyesha viongozi ambao wameandamana nasi. Mkwenda mona, mkwenda mona, kabla ya wao kuingia, we want you to take it easy. Speaker Mbilu asimame hapo.
Ngoja simama, Speaker Mbilu apande hapo juu tafadhali. Speaker Mbilu, do me a favor. Just go onto the jukwaa. All right? Wewe Kelly. Kelly, simama hapo. Asanteni. We are making progress. Andu makwita ni amana na ndo nzame azia Kasongo aende, sio? Iba ndo ba Kasongo adhimwambie kuitana. Ando ameenda Mboya. What is it? What is happening here? Umeumiza huyu ama ni mlevi? Mlevi. Mlevi amekula yake mbili, abebwe tu apelekwe hapo nyuma. Mwanaume apeleke hapo. Basi Makindu hoye! Makindu hoye! Tutaanza na wabunge waheshimiwa wabunge, tafadhalini. Mheshimiwa Senator Wambua, simama hapo, sema jambo. Wambua ni senator wa Kitui na deputy minority leader kwa Senate. Sema jambo, Senator Maanzo akaribie.
Makindu
I think you're okay there. Okay.
Makindu huko Kitui ameniambia ni one time. Makindu mnasemaje? Makindu mnasemaje? Harambee!
One time.
Harambee! Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana. Makindu
Thank you.
Makindu one time.
Thank you.
Ruto, Ruto, Kasongo.
Baba vuvuzela, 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 punguzeni.
Asante sana. Thank you very much. God bless you.
Vuvuzela, punguzeni. Ninamkaribisha hapo mbunge wa Kitui Central, Daktari Makali Mulu. Mpatie microphone aseme tu jambo. Makali Mulu ndio huyo.
Haya, haya, Makindu oye! Makindu oye! Wapi nuru ya Mheshimiwa Kalonzo? Wapi nuru ya Mheshimiwa Kalonzo? Ningependa kusema hivi. Nyinyi si mnamjua Kasongo? Mnamjua Kasongo? Ni wangapi wanasema lazima aende nyumbani? Kasongo nyumbani, Kasongo nyumbani, Kasongo nyumbani. Sasa Kasongo ameharibu masomo ya watoto wetu. Tunakubaliana na hayo? Kasongo ameharibu hata afya zetu, tunakubaliana? Kasongo hata ameharibu na mambo ya kukopa, amekopa zaidi, tunakubaliana? Na kwa sababu hiyo tunasema Kasongo aende nyumbani.
Thank you.
Kasongo aende nyumbani, Kasongo aende nyumbani.
Thank you.
Sasa.
Mheshimiwa Kimilu wa Kaiti. Mheshimiwa Kimilu wa Kaiti ndio huyo alimpatia Ruto red card. Alipatia red.
Harambee! Watu wa Makindu muko sawa? Sisi tumekuja hapa na Kalonzo na viongozi wengine tuambie Kasongo tumempatia red card akwende nyumbani.
Thank you.
One time.
Red card. Mheshimiwa Susan Kiamba, mbunge wa Kibwezi. Mheshimiwa Susan Kiamba alimwambia Ruto hii maneno sipendi. Na kweli kutoka hapo hajarudi nyuma.
Harambee!
Okay.
Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper!
Komboa Kenya.
Wiper!
Komboa Kenya.
Kuya wote, kuya wote itikwete mbeki. Nimukulia andu ma Makindu nimukwete mbeki. Nimwenda toso usumbe. Tienda mukwate mbeki vapyo.
Thank you.
Wote itikwatie mbeki. Harambee!
One time. Mheshimiwa Nzengu kutoka Mwingi North.
Harambee! Harambee! Makindu mwivo mwivo ingi nenda kumutavya kindu kimwe nitembeiye na timu ino ino ina Kalonzo na Gachagua na nyene nimanyie kana mundu ula ukuthi utwika musumbi ni Kalonzo wa Musyoka mwithie na wikwatyo mwose kura. Asanteni sana.
Thank you.
Mheshimiwa Mercy Gakuya kutoka Kasarani.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mercy Gakuya, former MP Kasarani and the incoming. Mimi niko na furaha kwa sababu katika hii harusi mimi nimetoka DCP. Mimi naona kiongozi hapa, si ndio? Ni wangapi wanasema Kalonzo tosha?
Thank you.
Riggy G tosha? Mkikuja Nairobi muhakikishe tumeshikana na tumeenda mpaka State House.
Thank you.
Asanteni.
Thank you. Mheshimiwa Lucy Mulili, Deputy Governor wa Junior.
Haya, haya, nikisema harambee museme komboa Kenya. Harambee!
Komboa Kenya.
Harambee!
Komboa Kenya.
Nipeni Wiper. Asante sana.
Thank you, Deputy Governor. Anayefuata ni mjumbe wa Kilome, Engineer Nzambia. Thank you.
Harambee! Hebu mnisalimie kwa Wiper, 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 Wiper. Watu wa Makindu, yangu ni moja tu. Mumeona president wa 2027. Hebu munionyeshe yeye, munionyeshe yeye, munionyeshe yeye.
Thank you.
Asante.
Anayefuata ni Mheshimiwa Julius Mawathe, mjumbe wa Embakasi Nairobi, Embakasi South.
One term, sio? Harambee! Nionyesheni one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Kule Nairobi sisi tunasema Kasongo ni one term. Hapa hivi Makindu mnasema nini?
Down.
Mnasema nini? Jina langu ni Mawathe, MP Embakasi South. Asante.
Thank you. Na msisukamane hapo, mnasukuma wakili Njiru. Ndegwa Njiru alimwambia, aliuliza Mutuse Mwengi mjumbe wenu, are you with us? Mundume usiano aliweka aibu mjumbe anaitwa mjumbe.
Harambee! Are you with us? Are you with us? Harambee! Wacha tusikizane. Haya, vuvuzela kidogo. Wacha tusikizane.
Very briefly.
Wacha tusikizane. Watu wa Kibwezi mumeamua. Muko one term. Wapi one term, one term?
Thank you.
Wapi one term ya Mutuse? Wacha niwaambie, mimi ninasimama kiti ya Senate huku pande ya Kirinyaga na ninasimama na chama cha Wiper. Je, hapa mtakubali mtu ambaye sio wa Wiper? Kubali mtu sio wa Wiper? Mnaona huyu Mosumbe, huyu Kalonzo Musyoka, huyu ndiye tunataka awe rais wa awamu ya ngapi? Ya sita.
Thank you. One time.
Harambee!
Alafu Speaker Mbilu, Speaker wa Makueni, wabunge gatuzi ya Makueni, kijana shupavu.
Haya, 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 Makindu hoye!
Alafu ita MCA very quickly.
Harambee! Watu wa Makindu, watu wa Mombasa Road, watu wa shamba la mawe, watu ambao wana msimamo. Leo mko tayari kutuma ujumbe? Mko tayari kupatia Riggy G ujumbe? Mko tayari kupatia Kalonzo ujumbe? Mko tayari tupige kura ya one term tumalize hivi sasa? Mko tayari? Twende basi.
Put the question.
Haya basi, vuvuzela ngoja. Will as many as of the opinion that Kasongo and his members of parliament will serve one term say aye? The ayes have it.
Haujaweka ya Mutuse? Weka ya Mutuse bana.
Haya, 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 mko ready kura ya Mutuse? Kwani mnaogopa? Kwani nyinyi ni watu wa kuchezewa? Ati kwa watu kunacheza hapa, kuna yule kuna Muturi akiwa hapa. Haya, order, order.
Order.
Leo tukiwa kongamano ya Makindu Mombasa Road, kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Kura tunayopiga hapa ndio tutapiga 2027. Will as many as of the opinion that Mwengi Mutuse will serve one term say aye?
He's lucky. He's lucky to be able to finish the term.
The ayes have it.
Thank you. MCAs, quickly, quickly, wataje wakiingia. Huyo ni Mheshimiwa Kala kutoka Machakos.
Harambee! Harambee! Mimi najulikana kama wakili Musyoka Kala. Nimekuja tu na message moja kwamba sisi wote wale ambao wana kura tuchukue kura. Dawa ya Kasongo ni kukura, ni kura za 2027.
Thank you. Thank you.
Kwa sawa?
Thank you. Tuendelee, tuendelee.
Asanteni.
Next one, MCS. Tutambulishe by.
Kwa majina naitwa Justus Mwanzia Mwema, MCA wa Kimakiu Kalanzoni Ward.
Thank you. Well done. Well done. Good order.
Kwa majina naitwa Daktari Mbuno Erastus Musyoka from Kitui East, Kitui County.
Well done. Thank you, Malalani.
Huyu ni Maneno Kathonzweni Wiper.
Thank you. Kuna jeshi ya kutosha.
Jonathan Kimongo Mavindini.
Thank you so much. Na mumesukuma kina mama ma MCA waonekane.
Harambee! Masabu Nzebenza ukiteta Kisau.
Thank you. Thank you.
Harambee!
Wiper.
Oweta Musa, chairman wa Wiper. Thank you.
Thank you, Musa. Mwingine.
Wiper, Wiper. Wiper.
Jina.
Mimi Mheshimiwa Kamari Urate Kituwai.
Thank you. Jina. Jina.
Harambee! Sarah Mbilo kutoka Makueni, Special Elect Wiper.
Naitwa Sarah Mbilo Masara. Well done, Sarah. Musingangane. Musingangane.
Harambee!
Ndio.
Harambee! Kwa majina naitwa Sam Kago kutoka Nairobi Mlima, nimechaguliwa MCA wa Mwiki Kasarani.
Mwiki Kasarani.
Tupeleke ujumbe gani Nairobi?
Thank you.
DCP. Nikisema DCP sema sikiza ground.
Sikiliza ground.
DCP.
Sikiliza ground.
DCP.
Sikiliza ground. Thank you.
Tunawapenda.
Well done. The next one, quickly. Unaitwa Musangi, yeah?
Musango Kasito.
Musango.
Harambee!
Pipeline, Nairobi.
Harambee! Kwa majina mimi naitwa Musango Maithia, nimechaguliwa kule Nairobi, Pipeline Ward na chama ya Wiper.
Jina.
Kwetu ni hapa Kibwezi East Masongaleni.
Thank you. Sawa sawa.
Asante sana.
Well done. Okay.
Harambee! Jennifer Kamanda wa Mwangi.
Thank you. Salva Kiir. Kuna Salva Kiir wa Makueni.
Harambee! Mheshimiwa Ngobi, Organizing Secretary wa Wiper Makueni County.
Thank you. Mwingine. Thank you.
Harambee!
Jina.
Mimi naitwa Bernard Mutua, MCA Mitini, Wiper.
Thank you, Kitine. Thank you. Ameingia Wiper leo huyo nadhani.
Wiper, Wiper!
Jina.
Wiper, Wiper! Isaac Wambua, MCA wenu hapa wa chama ya Wiper. Stephen Kalonzo Musyoka, tuko na wewe hadi Ikulu. Wiper! Wiper!
Kwani kumekuwaje?
Mheshimiwa Kalunde Makindu Wiper. Makindu Wiper.
Thank you. Mwingine.
Harambee!
Msimwangushe.
Mimi ndio dawa ya Mutuse, Mutuse one term.
Thank you.
Aende asiende.
Dawa Mutuse.
Thank you.
Kuna dawa wengi hapa. Dawa wengi hapa. Hey. Hata huyo. Jina.
Harambee! Harambee! Wiper! Wiper!
Jina.
Tuko hapo, asanteni.
Jina bwana. Nakujua lakini hawakujui wewe. Mwenzao wananuna waenda Masawe.
Wiper! Kalonzo Wiper!
Jina.
One time!
Jina.
Boniface Kalonzo Musyoka, tuko pamoja.
Thank you. Thank you. Nitafunga hicho kikao.
Harambee!
Jina bwana.
MCA Francis Muramania, MCA Mtito Andei Ward.
Thank you. Well done, Mtito Andei. Another MCA. Another MCA. Thank you. Watch it. I'm very busy working. I'm very busy working. Hapa tunafunga.
Your Excellency, kuna agency hapa mmoja.
The last one. Sorry?
Haya, jambo. Sema one term, one term, one term.
Wewe nani one term?
Geshoke Gadura.
Thank you.
Nasimama na Wiper hapo Murang'a County.
Hey. Thank you, Murang'a County.
So bwana, na hapa Makindu niko na mheshimiwa hapa, MCA hapa.
Hey. Hey.
So Geshoke Gazura unitafute.
Thank you. Thank you.
Wiper.
Nataka niwatafute. Mwanaume huyo. Thank you.
Harambee!
Jina.
Mheshimiwa Vati Ukia Ward Kaiti.
Thank you, sir. Mwingine. Huyo anabeba mfuko huyo.
Mimi ni mmoja kutoka kule Kisumu. Mimi ndio National Youth Leader wa Wiper Party.
Hey.
Only one term kule Kisumu.
Thank you.
Migori, Siaya, Homa Bay, one term.
Thank you. Madam. Thank you. Thank you, youth leader. Mwingine.
Harambee! Habari yenu? Mimi naitwa Simon Ngugi, ndio nasimamia Komboa Kenya Rift Valley upande wa Kikuyu community. Wakikuyu wamewasalimia na wanasema wako nyuma ya Kalonzo Musyoka.
Thank you.
Asanteni.
Thank you. Haya. Nitafunga hicho kikao, man.
Harambee! Vijana top shota, vijana top shota, vijana top shota. Mimi ni Wiper Nakuru, Wiper coordinator Nakuru County.
Thank you. Hey, huyu hakuna hata microphone. Mumenyima mama.
Harambee!
Thank you.
Makendo oye! Mheshimiwa Miriam Kibwezi Kibubuli South Ward.
Miriam Miriam Ngina, thank you.
Barikiwane.
Mama kali huyo. Anang'ang'ana kweli kweli. Thank you. Basi harambee. Sasa nitarudi upande huu. Ule ni senator, tukaribishe, patia Maanzo microphone. Patia Senator Maanzo microphone. Kelly microphone. Thank you. You guys settle. Kelly na Maanzo. Hey, ngoja apite bana. Thank you. Mheshimiwa Maanzo, senator. Alafu nitawaonyesha watu wa, I think Mheshimiwa JP utaonyesha this leadership ya DP. Very quickly, twende.
Harambee! Makindu harambee! Mko tayari kupeleka Kasongo nyumbani? Hapa Makueni wakati wa maandamano Kasongo aliua toto ya watoto 10 na abduction mpaka wa leo. Mimi nikapigwa mapanga chini. Hapa Kibwezi hajawahi onekana kutoka hizo siku. Alikuwa wale wa Mlolongo 4. Kwa hivyo tunasema Kasongo ameua hajaua. Aende asiende. Na wale walipigwa risasi pale Kibwezi, Mheshimiwa Wani Mutuse ndio alisema wauawe. Harambee! Vijana wapo wakaleta mwili mguu mpaka hapa Makindu, mnajua hiyo? Mutuse aje asiende. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Gakuya kutoka Embakasi North. Thank you.
Makindu harambee! Harambee! Sisi tunasema tulichagua mwizi, amepora Kenya, amepora kila kitu. Yeye saa hii anaelekea kuuza poti ya Mombasa, anaelekea kuuza poti ya Lamu, ashauza mpaka airport ya Nairobi. Sasa huyu mkora mkimpatia nafasi nyingine, Kenya ataikula, itabaki tu mchanga. Na kwa hivyo tunasema kwa mwozo moja, lazima Kasongo aende nyumbani. Harambee!
One time.
Harambee!
Patia mwenzako hapo.
Harambee! Naitwa Peter Chuma kutoka Nairobi, Embakasi West.
Thank you.
Asante.
Well done. Mheshimiwa Ben Momanyi kutoka Nyamira, incoming governor wa Nyamira. Amechaguliwa mara mbili na tikiti ya Wiper.
Harambee! Makindu muko namna gani? Munasema nini? Muko one term. Nyamira na Kisii tumefunga. Nyamira na Kisii tunasema Kasongo must go. Kasongo must.
Sawa.
Kasongo must.
Wacha wewe utoke bana, unatusumbua.
Asante sana. Mungu abariki.
Mheshimiwa Rose Museo, mama wa county, apatiwe microphone. Apatiwe microphone. Huyo mama county, Rose Museo. Rose Museo. Okay, mama. Ninyi vijana mnaweka aibu hapa, eh?
Asante, asante. Makindu mko kadi? Makindu mko kadi?
Njema ndiyo hii. Nilipata habari kwamba Kenya imepata mimba, na mimba yenyewe mtoto anazaliwa, na watakaozalisha mtoto lazima wawe na kadi, na wakaangalia wakaona mtoto anaitwa Kalonzo Musyoka. Wangapi wako na kadi?
Thank you.
Harambee!
One time. Sasa gavana chipukizi, Gavana Mutula Kilonzo Junior apatiwe microphone. Na asante kwa msimamo. Wengi wameepaepa. Well done. Sema jambo. Utukaribishe kwanza.
Mbwekse, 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 mbwekse. No mwambo tina. Tina hii. Nemwa tina. Harambee. Harambee.
One time.
Sasa nikiwa Makindu, wacha tutangaze msimamo. Kuna mtu wenyu hapa. Sikia. Kuna mtu hapa kwenyu alipanga njama huko Nairobi. Na hiyo njama alifikiria, na wale walipanga hiyo njama walifikiria kwamba watatenganisha kazi zetu wa Kikuyu na Wakamba. Kile hawajui ni saa hii tumependana sana kuliko wakati huo. Si mumesikia? Mkiona Riggy G hapa, mjue kwamba Kalonzo amesapotiwa kutoka Ukambani mpaka Central. Na kwa hivyo 2027 semeni eh. 2027 semeni eh. Itakuwa Kalonzo versus Kasongo. Itakuwa Kalonzo versus ende nenyu nitukuwe mwanou. Nituwe mwanou twa mtumio State House. Pe kadi mbinge itanoswa. Semeni mko kadi. Mko kadi. Mko kadi. Osai ibandisi ya kura nikenda mtumio ya anewe ndai ya Mukamba tonele State House tuweke obudwa tuweke aitwa tu mundu.
Thank you.
Itaelewa? Wiper, Wiper! Party leader, party leader, there's a young man.
Komboa Kenya. Thank you.
Huyu. Huyu.
Yeah.
This gentleman worked with ameenda wapi wakili?
Vijana watatu, eh? Mna ukorofi mwingi sana. I'm going to rule you out of order.
Huyu party leader. This young man is called Brian.
Brian. Brother Brian.
Brian amekuwa akitutetea for the young people who died in Kibwezi.
Well done.
Is the one who is assisting us.
Tumpigie Brian makofi kabisa.
Huyu last week, 2 weeks ago, wachani niseme, kuna mtu kiwete wakati wa maandamano alichukuliwa akapelekwa rumande, akaitishwa 30,000 shillings. Amekaa huko tangu maandamano ya 2025. Ule mtu amemtoa ni huyu Brian Kiwete, na kwa sababu ametetea chama, leo ninamweka kofia ya chama cha Wiper. Asanteni sana.
Thank you.
Thank you.
Asante Makindu hoye. Mbaitu mbithukisye. Yu ninena tanguvathiwa. Ninena ula mukuvi atulegetene. Kwanza, asanteni kwa kuja kwa wingi. Kabla nikaribishe ndugu zangu hawa, nataka niseme hivi. Tumekuja siku hizi mbili tangu jana kuingia Tawa mpaka hapa. Tumeona ukarimu wa watu wetu wa Makueni. Mjipigie makofi. Tumeona msimamo thabiti wa watu wa Makueni. Na huo msimamo mimi nina hakika uko kila mahali Kenya hii. Watu wote ambao wamesumbuliwa na kukaliwa kimabavu na serikali ya William Ruto, wote wameungana na wanasema huyu jamaa afanye tu one term. Nyinyi Makindu mwasemaje? Hebu toeni kofia kama mimi, mupeperushe hiyo kofia. Ipeperushe hiyo kofia. Peperusha hiyo kofia kusema Ruto ni one Term. Harambee! Harambee! Asanteni. Pia hiyo kofia tumetoa kwa sababu ya vijana wetu waliuawa wakati wa maandamano pale Kibwezi. Emali Bryant tulimzika hapa, wote waliuawa. Alafu Ruto sasa amekubali, amesalimu amri, anasema walipe ridhaa, lakini hakuna ridhaa inaweza kurudisha watoto wetu ambao waliuawa. Na kwa hivyo tunasema wewe Ruto, kama kusema kweli unaheshimu mkataba mlioweka mimi, wewe na rafiki yetu amelala anaitwa Raila Odinga, na ambaye unazidi kutumia jina lake, watu wote wale walishikwa na wewe umekubali walishikwa kinyume cha katiba. Kama wewe mtoto mmoja alikuwa anatoa mtu kule mlemavu, mtu mlemavu, kuna vijana wengi waliwekwa wakapatiwa bail wakatolewa. Mimi mwenyewe nilienda pale katika court ambayo ni ya terrorist karibu na jela kubwa ya Kahawa, nikawatoa watoto ambao walikuwa wameshtakiwa kwamba kama wao ni terrorist, wauni, wahani, na sio wao, ni watoto wachanga ambao walikuwa wanatumia haki yao ya kikatiba kufanya maandamano ya amani chini ya katiba kipengele cha 37 of the Constitution of Kenya. Na wewe bado unasema hawa wakilipa ridhaa hapa Makindu, unasema wote ambao uliwawekea makesi iondolewe. Wangapi wanakubaliana waseme makesi yote iondolewe? Wangapi wanasema iondolewe? Every Kenyan ambaye wengine wanangojea kupelekwa tena wakafanye makesi yao ya upumbavu, makesi ambao wamewekelewa na polisi. Sisi tukichukua mamlaka, wale polisi walifyatua risasi, wengine walipatikana kwa runinga, wao tutawakamata na wapelekwe mbele ya sheria. Haitoshi, haitoshi, haitoshi kusema wanalipa kila mtoto sijui milioni 1. Wewe ulisalimu amri ukajua ile kamati ulikuwa umeunda Profesa Makau ni bandia. Sasa kazi hiyo iko chini ya usimamizi wa Kenya National Human Rights Commission. Kwa hivyo hapa tunakuuliza, sio kukuuliza, wote ambao wameshtakiwa na jamii zao wanaumia wakitafuta bail conditions, pesa hapa na pale, hata wale ambao niliwakilisha kwa hiyo court ya anti-terrorism, wote tunasema waachiliwe. If you really respect Raila, whom you pretend ati mlikuwa mmeshikana naye kwa broad base. Mimi nilikuwa na Raila miaka yote. Watu wa Kibwezi, Kibwezi West, watu wa Makueni, asanteni kwa kusimama wakati niliwaambia tupigie Raila kura. Mjipigie makofi, makofi kabisa. Vile mlisimama wabunge wetu, wabunge wa Wiper, tukaamua sisi hatutakubali Rigathi Gachagua atimuliwe mbio na Ruto awache. Nakumbuka na Makali Mulu wa Kitui Central alisema sisi nasema kufa driver, kufa makanga. Kwa hivyo haifai wewe Ruto unamtimua kinyume cha katiba makamu wake ambaye sasa unamlilia because nchi yote imechamka. Kenya ni nchi ambayo inalilia usawa, inalilia uangalifu na uadilifu wa kikatiba. Kwa hivyo huyu Rigathi sisi tukasema wana Wiper tunasimama na yeye. Na mbaitũ ma Kibwezi ivinda nivikie kivila kya usumbi kinuke kuu kwenyu. Inyu mwe tayari? Kivila kienuka, kivila kyu kienuka vaa kiketha kiumanite na mbunge ano menyu ma Wiper maisye nimeungama na Rigathi Gachagua kufa na kupona. Tuwapigie wabunge wetu makofi hawa umeona hapa. Kwa hivyo, kwa sababu usiku umeingia, tumekuja tuseme, wewe vuvuzela, vuvuzela, tafadhali weka chini. Tuna habari muhimu. Vijana wote ambao wamefikisha miaka 18, tafadhalini chukueni kadi ya kura. Ruto alisema mpigwe risasi kwa miguu.
Na ndio Rex Masai was the first young man kutoka Machakos Kamuthanga, Musukwe wa Mwindi Mbingu. Na mnajua Nairobi unaenda kwa Mwindi Mbingu Street. Yeye aliambia wakoloni wakati ule, sisi hatutaki ng'ombe zetu zinadadiwe ovyo ovyo. That is the meaning of Mwindi Mbingu. Mjukuu wa Mwindi Mbingu, Rex Masai, alipigwa risasi kwa mguu akafa. Kwa hivyo vijana wote wa Kenya wameamua wachukue kura, watampiga William Ruto risasi moja kwa debe. Watampiga kwa debe. Wangapi wanasema watampiga kwa debe, kwa debe, kwa debe? Mbaitũ twĩ ĩmwe na tũikũna wĩ ũsu andũ ala mathoosya Kalonzo mathuĩe kuo ta Mutuse. Your time is up. William Ruto, your time is up. Mutuse Mwengi, your time is up. Wangapi wanasema Mutuse, your time is up, your time is up? Yani Kalonzo hivyo tuweka president wa Kenya, Mutuse mundu musiane iwe na Kalonzo amba mbua we withe ukunite mubila utwaite kundutesi ko waumaniwe kano kwenda kuumaniwa ne mbai no kwenda umaniwe ne mbai. Kwa hivyo sasa kumekucha, nazia mwambo na labau ile ingine nazia ne nyunga wiwi hiyo, hakuna mchezo wa kiamana katikati ya utongozi wa Kenya na mbaye na ya Mukamba umani wako vikanzia wa ya Mwanza. Harambee! Harambee! Ngoja sasa nimkaribishe ndugu yangu, rafiki yangu, amesoma sana. Na Ruto ati anajaribu kusema yeye ati yeye ni mwerevu kushinda. Hapa kuna timu ya mawakili. Hapa kuna Mutula Junior ni wakili. Hapa hata Ben Momanyi yule ni wakili. Manzo huyu ni wakili. Kalonzo huyu ni senior counsel. Si mnajua hiyo? JB Muturi wakili, Attorney General, Speaker. Ngoja tumkaribishe ndugu huyo. Ako wapi? Hata huyo aliuliza Mutuse Mwangi, are you with us? Wakili. Hao watu wanaweza kumfunza Ruto mara 20. Yeye kazi yake amesomea botany. I mean, it's a botanist. Wakati wa Kenya kuongozwa na wakili umefika, ndio Wakenya waonyeshe uzingatifu wa katiba. Because Ruto haelewi kabisa. Kwa hivyo JB Muturi, former Attorney General, former Speaker, waziri kakamavu, mtoto wake alitekwa nyara. Muturi asia ndio umezia maondo Ruto na mambo yako. Kwa heri ya kuonana. Mheshimiwa JB Muturi, tumpigie makofi.
Makindu. Mume huu? Umekata kauli? Hapa Makindu. Msimamo uko wapi? Nione. Harambee! Harambee! Mumeamua kweli kabisa. Kwa sababu huyu mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, tabia yake ni mbovu zaidi. Kwa sababu kama vile mmesikia kiongozi wetu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka akisema, rais mzima unasimama mbele ya watu wananchi unasema vijana wakiandamana risasi kwa mguu. Si tumeambiwa vile Rex Masai alipigwa risasi mguu na akakufa. Kwa hivyo William Ruto is a murderer. Ni kweli? So wakati mnasikia pande ya mlima kule akiitwa Githinji ni kwa sababu is a murderer. Pili, William Ruto, hii barabara hii ya kwenda Mombasa imekuwa Ikisumbua Wakenya miaka mingi. Wawekezaji wakatoka Marekani wanataka kujenga barabara hii, lakini kwa sababu William Ruto hakuna kitu hata utasikia akipigia ndebe kama hakuna inaingia kwa mfuko yake. Sasa hata hii barabara William Ruto anaifikiria ni duka. Hii anaangalia, haoni kitu ya kusafiria, anaona ni duka. Anangojea mpaka siku ile atapata watu ambao watampatia pesa aweke kwa mfuko. Na tunajua William Ruto umekataza wale wa Marekani kwa sababu William Ruto amemulika kampuni moja tu ya Wachina. Kwa sababu kampuni hii moja inaitwa CRBC ndio inapewa kazi zote, kandarasi zote zile za pesa yote kubwa. Wamepewa ile inaitwa Talanta Stadium, wamepewa ile inaitwa Bomas of Kenya. Ile barabara wanasema shinda kila siku wanashinda wakiimba. Hii inaitwa Rironi Mau Summit Road. Wamepea hao hao CRBC. Hao hao CRBC ndio Ruto anataka wapewe ile inaitwa Railway City. Sisi tunauliza serikali ya Uchina, kwani huko kwenu wafisadi mnashika, mnaua, mnanyonga. Sasa wale wametoroka huko mmepeleka hapa Kenya, si hata sisi tuwafanye hivyo? Lakini sisi ni watu tunafuata sheria. Kwa hivyo mimi vile nataka kutoa mwito wangu ni sisi wa Kenya, hasa nyinyi hapa Makindu, Kila mtu, si vijana wamesema wako kadi, si mlisema mko kadi? Lakini najua William Ruto kwa sababu anafikiria tu mambo ya pesa, hata yeye akasema ako kadi. Mlisikia hivyo? Lakini vijana wakamwambia yako ni red card. Si mnajua mtu akipewa red card ni ya kwenda nyumbani? Ukipewa red card kwa mpira, si unatolewa kwa uwanja? Sasa Ruto amenyamaza. Amenyamaza kwa sababu anajua vijana wamesema wako kadi, na red card inaingia tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Tupeleke yeye kule Sugoi nyumbani kwake. Lakini kwa sababu tunafuata sheria, si ni senior counsel, tunafuata sheria. Ruto, umeiba mali ya Wakenya hawa, lazima hiyo mali tukuchukue, tukupeleke kotini, hiyo mali turudishie hawa hawa Wakenya. Harambee! Hiyo ndio serikali ile tunataka, serikali ambayo inafuata katiba, kwa sababu huwezi kuwa ulipata nafasi ya kutawala wa Kenya miaka 3, umeiba kila kitu, mashamba pande zote, kila e-Citizen, Hii ingine inaitwa ya watu ukileta visa unaiba, inapelekwa Switzerland. Hii lazima turudishe, hata kama itakuwa kwa hiyo banki yako hiyo umenunua inaitwa Sidian, hata kama iko kwa hiyo Sidian Bank, lazima tutafuatilia turudishie hao wa Kenya. Harambee! Baito
Thank you.
Bauni baseo? Ni baseo? Mo mewa. Bauni baseo? Iwe. Kendo keti yare. Ni mutene. Keba. Gambanie keba. Na iwe. Well, you know there is no more, hakuna haja ya hadithi nyingine. Mwamonia. Ona kwa lebone. No keko. Harambee! Asanteni sana.
Thank you. Kwa sababu ya wakati, kuna two people nataka niwaonyeshe. But take exactly 1 minute because watu they want to hear general. Taka kusikia generali. Mmoja anaitwa Jicho Pevu. Ako wapi Jicho Pevu? Aonekane. Alikuwa nimemsahau hapa huyu kijana. You will just stand there. Huyu kijana tunamwandaa awe gavana. Gavana Huko Mombasa. Just 1 minute because of the time.
Haya, watu wa Makindu hoye! Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nimekuja hapa kuwaambia kama munataka tufike mwisho wa hii safari, ni lazima Wakamba mushike kura. Si namna hiyo? Muko na kura? Muko kadi? Muko kadi? Wangapi wako kadi? Ya pili, si munapenda Kalonzo? Munampenda sana ama kidogo? Ati sana ama kidogo? Mimi sijasikia sana. Kama munampenda Kalonzo Musyoka na kama munataka tusaidie Kalonzo Musyoka kwa safari ya kusaidia Ukambani yote, si munaona Central Rigathi Gachagua amefunga. Njia ya kusaidia Kalonzo Musyoka hapa ni kufukuza wasaliti wote, si namna hiyo? Munafanya nini? Kwani hii Ukambani kiongozi wa Wakamba Kenya nzima ni nani? Eti nani? Kalonzo mwana wa Musyoka. Akiangai ndiye teleka. Si namna hiyo? Kwa hivyo kama yeye ndiyo kiongozi, hatuwezi kuwa na viongozi wengine ndani ya chama cha Wiper eti wanapinga ile kitu Kalonzo Musyoka anasema. Hao ni wale tunasema dawa ya moto ni kama noma na iwe munawakimbiza kama gari ya miraa, si namna hiyo?
Thank you. Noma, thank you. Hey.
Harambee! Harambee!
One time.
Sisi kule pwani Mombasa tumeshika ground proper, na mimi ndio nitaongoza jeshi ya nchi kavu, angani na majini. Kwa hivyo pia nyinyi hapa mulock ground.
Bravo. Thank you.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Cleopa Malala, Deputy Leader, Senator. Thank you. Very briefly, 1 minute, sir.
Kati ya Ruto na Kalonzo, nani muuaji? Kati ya Ruto na Kalonzo, nani mwizi? Kati ya Ruto na Kalonzo, nani muongo? Sasa mkiangalia timu ya Kalonzo na timu ya Ruto, timu ya Ruto, mkubwa ya timu ya Ruto ni Oscar Sudi. Kati ya Oscar Sudi na Mutula Kilonzo Junior, nani noma? Nani noma? Jangili ya pili ya William Ruto anaitwa Farouk Kibet. Kati ya Farouk Kibet na Maanzo, nani amesoma? Nani amesoma? Sasa nyinyi Wakamba mnataka tuachie wale mafala hii kiti kweli? Tumeamua sisi, tumesema kwa sababu William Ruto ameua watu wengi sana nchi, amepora mali nchi. Tumesema kama United Opposition kwamba huyu mtoto wenyu tunaenda kumshikilia akuwe na heshima Kenya hii. Mumetupatia ruhusa, mumetupatia ruhusa, lakini mimi nasikia ati hapa kutoka kwenyu ati iko viongozi wa Kamba ambao wanapanga kuangusha huyu jamaa. Mmoja wao ni mbunge wenyu wa hapa anaitwa Matusu. Mama anaitwa nani huyo mtu? Matuma, nimesahau jina yake. Huyo jamaa aende asiende? Apotee asipotee? Huyo Mutusa, sijui Mutuse, huyo jamaa, wacha niwaibie siri, and I want you to take this seriously. Huyo jamaa, mnajua vizuri sana Kenya hii, wale watu ambao walikuwa na nguvu karibu wanyakue serikali ilikuwa watu wawili, Raila Odinga na huyu Kalonzo Musyoka. Mnajua ile maneno walifanyia Raila. Raila alipelekwa mpaka Bondo, na mnajua ni nani alimpeleka. Sasa William Ruto ameona kwamba Kenya nzima inampeleka nyumbani, na ameangalia yule mwanaume ambaye anaweza mpeleka nyumbani, amegundua ni huyu Kalonzo Musyoka.
Sasa wanapanga ati ikielekea 2027 wabunge wenyu wale wasaliti wote wakina Mutuse wajifanye wanakuja karibu na Kalonzo, alafu watawekea Kalonzo kitu. Mtakubali hiyo kweli? Mtakubali hiyo? Mkiruhusu hao wasaliti wakuje karibu na Kalonzo, watamwekea kitu kwa chai, tutapoteza huyu Kalonzo. Waende wasiende? Niko na swali tatu, mkipata mimi nawapatia kitu. Swali ya kwanza, kati ya huyu Kalonzo, mkienda hapa kwa polling station, kati ya Kalonzo na William Ruto, mtapigia nani kura? Mtapigia nani? Swali ya pili, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na Riggy G, mtapigia nani kura? Mtapigia nani? Swali ya mwisho, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya.
Na Mheshimiwa Kalonzo, kuna supplementary question, swali ya mwisho.
Yeah.
Hapa Kibwezi West, mkienda kwa polling station, mupate sura ya Mutuse na umbwa, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa umbwa, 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 umbwa. Asante sana.
Ay, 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 ay. Sasa because of time, I will ask my brother Eugene Wamalwa, mtoto wa Ingo, mtoto wa Ingo. 1 minute, sir, ndio tukaribishe our other brother. Microphone ya Eugene. Thank you.
Makindu hoye! Harambee! Harambee! Makindu mko kadi? Hebu nione wale mnasema mko kadi kadi. Sisi tumekuja hapa Kenya nzima. Simeona watu kutoka pwani kina Jicho Pevu. Mumeona watu kutoka Western, Malala na Wamalwa tuko hapa, tuko hapa. Riggy G na huyu Muturi kutoka Mlimani wako hapa. Ndugu yangu Ben Momanyi kutoka, sawa sawa. Kalonzo, twende tuunde serikali. Kutoka hapo tunataka tumpeleke Western. Na Western siko tu peke yangu na huyu Malala, tuko na timu kubwa. Tuko na Natembeya kule na ndugu yetu Caleb Amisi. Tuko na Sifuna, tuko na kina Osotsi wote. Na tumelock huko, tunaenda kutembea huko. Alafu twende pwani. Muko tayari tuunde serikali pamoja? Kurudisha heshima ya Mkamba. Tunasikia msaliti wa Ukambani ni mbunge wenu. Huyo umesema aende asiende? Wake waende wasiende? Mtashika huyu Kalonzo? Mtashika Kalonzo? Kasongo aende? One time. Mungu awabariki.
Sasa ndugu yetu mkombozi wa Kenya, ndugu yetu Rigathi wa Gachagua. Thank you. Hey, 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 hey. Thank you. Hey, hey, hey. Haya.
Ohoi! Maitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mũrĩega andũ aitũ. Hi cousins, hi cousins, hi makuzo, cousin hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasimfukuze? Asante my cousins.
I have missed you a lot. Nyinyi mumenimiss. Mumenimiss Makuzo. Bas, mnajua chama yangu inaitwaje? Hata inaitwaje? Ile ya kufanya nini? Ile ya kufanya nini? Bas, ndio kazi imenileta hapa Makuzo. Si ndio? Tusikize ground. Tusikize ground. Makendo. Makendo. Hapa Makendo mnasemaje? Ate Makendo mnasemaje? Kibwezi West mnasemaje? Makueni mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Keng'ei. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Mtu ya kutenga. Adui ya Wakamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi nimemaliza kazi. Sasa nitafutiwe pahali ya kulala. Nikunywe mbili tatu, nitafute usingizi. Eh? Harambee! Tuendelee tusiendelee? Riggy G amefika hapa kwa Makuzo. Unajua huyu Kasongo alikuwa ameenda kunitukana kwa Wajaluo. Kila siku ananitukana na kuniwekelea fitina. Sasa Kasongo, ujue nimefika nyumbani kwa makuzo wangu. Si ndio? Si ndio? Na wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa kwa makuzo unitukane, utajua ujui. Harambee! Harambee makuzo. Mimi nasema namna hii, tumekuja Makueni kuanza safari ya kupeleka Kasongo Sugoi. Muko tayari? Muko tayari? Mimi niko kadi, nyinyi je? Mimi niko kadi na nyinyi je? Muko kadi? Gen Z mpo? Nikisema Gen Z mnasema Gen Z. Na mimi nimekuja hapa sio siasa. Hii ni mambo ya familia. Sisi watu yetu itakuwa sawa sawa. Mnataka tukae pamoja? Sasa hii Ukambani ilikuwa inaitwa Mount Kenya South, ilikuwa inaitwa Lower Eastern. Siku tumeona Kasongo anataka kugawanya mlima West and East, tukasema hutujui, tukatafuta Wakamba wenzetu wakakuwa Mount Kenya South. Sasa mlima Kenya imeshikana kama simiti chini ya mimi na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. And for the first time since the year 2002, watu ya mlima na watu ya Ukambani tutaweka kura yetu kikapu moja. Na anytime watu ya mlima na Wakamba wameweka kura kikapu moja, vile tulifanya 2002, tunapata ushindi. Mimi my cousin, wacha nimwambie, tangu history ya multipartyism ianze 1992 sijakuwa pande ya kushindwa. Pahali unaona Riggy G, hapo ndio ushindi huko, na tutashinda uchaguzi. Harambee! Na nikwambie Kasongo, mimi ndio nilikusaidia ukakuwa rais, nikakupatia kura 4 million ya watu ya Mlima Kenya. Sasa ujue wale wanajua kujenga wanajua kubomoa, si ndio? Si tulijenga Kasongo, tubomoe? Wangapi wanasema tubomoe? Nikisema harambee mnasema bomoa. Harambee! Harambee! Kasongo. Sasa mimi niulize my cousins, huyu Stephen Kalonzo Musyoka ndiyo kiongozi wetu hapa na ndiye mwenye kusema. Iko mwingine ya kusema?
Akisema right, akisema right, akisema left, akisema ni one term, akisema Kasongo aende, akisema wasaliti waende. Lakini watu ya Kibwezi kuna pahali mumechanganya my cousin. Na unajua lazima mtu atetee kuzo wake. I must speak for my cousin. You have been very nice to him. Mumemwamini, mumempatia kura. Lakini kuna pahali mumeangusha yeye. Kila wakati mumechagua Kalonzo, lakini mumechagulia ya wasaliti, ndio anakwama. Sasa mtu kama hii Mutuse ni mtu ya Kasongo, si ndio? Ndio wanakaa na Kasongo kupangia Kalonzo. Ile fitina yote unasikia Kasongo akiongea juu ya Kalonzo, Mutuse ndiye amepeleka fitina kwa Kasongo. Sasa hamwezi penda Kalonzo na mpende msaliti. You have to make a decision. Ni Kalonzo ama ni msaliti? Ni Kalonzo pale Soprano amekwama. Akiita mkutano kama hii ya kuongelesha watu, watu wanamwangalia, wanasema ai, kwani hii mambo ya Kasongo imeharibika kiasi hii? Ile mtu ametuma hata kuongea na sisi ni shida. Sasa akijaribu kuongea pale na mlima, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, ni ovyo si ovyo. Anatembeanga na mchele na maharagwe, na ndio ataletea hapa Ukambani. Na hii maharagwe haivi, ukikula hiyo maharagwe tumbo na guruma. Grrrr. Soprano ni bure si bure, aende asiende? Ya mwisho nataka tukubaliane, watu wangu, my cousin, pale kwetu nataka nifundishe nyinyi. Tumeweka operation inaitwa Fagia. Tunafagia wote na takataka na kasia, si ndio? Na wasaliti, si ndio? Hapo mnataka tufanye fagia? Haya, nikisema harambee, fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Mutuse, Kasia, takataka, Soprano na Kasongo je? Na Kasongo je? Kasongo afagiliwe asifagiliwe? Mimi naomba ruhusa, mkikubali, mtupatie huyu Kalonzo Musyoka, tutembee na yeye Kenya nzima tukatafute uongozi. Mmetupatia ruhusa? Mtamchunga hapa nyumbani, mtafungia wasaliti, msikubalie wasaliti kuingia hapa. My cousin, tukienda na yeye itakuwa ni makosa kubwa. Tumeenda kutafuta uongozi na nyinyi mmefungulia wasaliti, wamejaa hapa. Mtafungia wasaliti? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Mimi sasa nitafutiwe pahali ya kulala, nikunywe moja mbili tatu, nitafute usingizi, sio ni sawa? Na nimwambie ile watu ya moja mbili muko, watu ya moja mbili muko, watu ya moja mbili muko, niko na habari njema. Tukipata serikali tumekubaliana, hao police officers wanasumbua sisi, tutawatengenezea mshahara, tuwaongeze mshahara na mambo yao, wawache kunywa chai kwa barabara, wakunywe chai nyumbani, si ndio? Na watu ya mbili tatu, polisi akikutana na wewe usiku umekamata moja mbili tatu, unaiba ng'ombe zako hata kama hakuna, si ndio? Polisi akikushika akuweke kwa Land Cruiser, asikupeleke police station, apeleke wewe mpaka nyumbani kwa bibi yako ukalala na kupumzika. Harambee! Harambee! Tumekubaliana, tumekubaliana. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Nikimuita mtaletwa na nani? Eh? Na Kuzo. Sasa unajua Kuzo wako na kazi mingi. Kama MP wenu angekuwa mtu mzuri angeleta nyinyi. Sasa MP ni msaliti. Sasa mtaletwa na nani? Manzo, Manzo. Mutula. Mutula Junior. Anatosha hatoshi?
Aendelee asiendelee? Apewe asipewe? Na huyu Manzo, huyu Manzo mwili kidogo lakini akili mingi, si ndio? Apewe asipewe? Huyu Manzo Kasongo anasema anakuwa na mwili kidogo, marafiki yake ni akina Manzo. Wewe Manzo, tafuta Kasongo akuwe rafiki yako. Sisi watu ya mwili kubwa anasema hatuendi gym. Sio tunakataa, lakini tuko na kazi ya kumpeleka Sugoi, tutaenda gym akifika Sugoi. Si ndio? Ama mnataka tuende gym saa hii? Si tupeleke Kasongo nyumbani kwanza? Akifika Sugoi twende gym, si ndio? Harambee! Harambee! Msalimiane, Mungu awabariki. Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Asanteni sana Makindu. Mwĩthĩe mbũi isyaie mavatha na mwĩkethya ala tũtanamona.